Habari mwana iTech Bongo, karibu tena kwenye chaneli yetu. Leo hii tunaenda kujifunza function mojawapo kwenye Excel inaitwa if function. If function ni function ambayo ni inatumika sana na ni most powerful kwenye Excel. Na leo tunaenda kujifunza vitu vitatu: jinsi ya kutumia simple if na jinsi ya kutumia and or criteria kwenye if, na pia tunaenda kujifunza nested if function. Ya kwanza tumesema ni simple if function. Simple if function tunasema hii hapa ni function ambayo inaangalia condition ambayo inatakiwa iweze kuwa kwenda kufanikishwa mbeleni. Kwa mfano labda tunataka turudishe value ambayo labda ni true na value ambayo ni false. Kwa hiyo tutatumia condition ambayo condition tunaweka sehemu ambayo imeandikwa logical test, na syntax yake ni kama hivyo, unaweka sawa sawa kama jinsi tulivyojifunza huko nyuma. Unaweza ukafuatilia series yetu ya mafundisho yaliyopita kwamba kila formula kwenye Excel lazima uandike sawa sawa. Hivyo tuende kwenye Excel, tuende kuandika simple if, mfano wa simple if. Mfano wa kwanza ni huu hapa. Huu hapa ni simple if. Maana yake tunakuwa tuna jina la mtu, labda mwanafunzi au ni nani, lakini tunakuwa na test namba yake. Sasa hapa tunataka tujue kwamba kuanzia 50 kwenda juu na kuanzia 50 kwenda juu maana yake huyu amefaulu, lakini kuanzia 50 kushuka chini huyu hapo amefeli. Kwa tunavyoandika tunaanza kunagusa ile seli ambayo tunaenda kuweka majibu yetu kama ni A na B na C, tunaandika alama ya sawasawa, halafu tunaandika if, tunafunga haya mabano. Kama unavyoona hapa chini imeandikwa logical test. Logical test tunaenda kuandika ile condition yetu. Sasa kama seli yetu ambayo ni B3 ni sawa au ni kubwa kuliko 50, basi unaona, umeona kabisa imehama, imekuja bolded kwenye value if true. Kama sasa B3 ni kubwa kuliko 50 au ni sawa na 50, basi ituletee, ituambie kwamba huyu kijana wetu amefanya nini, amepass. Lakini kama ni false, basi ituambie kwamba huyu kijana wetu amefeli. Kwa hiyo tutaandika fail hivyo, then tunafunga bano la mwisho, alafu tunabonyeza enter. Do you want to accept this correction? Yes. Utaona imekuja fail. Kwa huyu hapa 39 tayari ni chini ya 50, kwa ataonekana amefeli. Unakuja una handle, unakuja unaishikilia kwenye yako kamshale, then unakuja kuachia. Hii hapa inaitwa fill handle. Kwa hapo tunakuja kuona kwamba 39 amefeli, 98 amepasi, 75 amepasi, 49 amefeli na 56 amepasi. Kwa hiyo ndiyo simple if function. Ya pili tunasema use and or criteria. Hii ni nini? Hii hapa inaweza ikatumika kama una more than one columns, alafu unataka uzicheki zote kwamba kama hizo criteria zote zitafanyika kwenye column hiyo ya kwanza na column ya pili, basi output yake iwe true au false. Tunakuja kuiangalia syntax yake ni kwamba if, alafu ndani ya if kuna and. Pale kwenye and ndio kulikuwa kuna logical test. Kwa hiyo logical test tunaweka and function, alafu tunakuja kuweka kama value ni true au ni false. Lakini pia kwenye or tunasema ni vile vile, kinachobadilika ni pale kwenye and function au or function au criteria. Tuende tukaangalie mfano wetu ambao tumeweka kwenye sheet 2. Tunakuja kuona majina yetu hayo hapo, lakini kuna test 1 na test 2. Sasa tunataka tuangalie kwamba test 1 akiwa amepata asilimia 60, kwamba test 1 anatakiwa awe na 60, basi akiwa na 60 maana yake huyo amepasi. Alafu test 2 anatakiwa awe na 90, kwa hiyo 90 yeye atakuwa amepasi. Kwa hiyo tunakuja kwenye hiyo status yetu, tunakuja kuandika alama ya sawasawa, alafu tunaandika if, then ndani ya if tunaandika and, kwamba tunasema sasa if and seli ambayo ni B3 ikiwa ni sawa Au kubwa kuliko 60, alafu naweka koma. Pia tena C3 ikiwa sawa au kubwa kuliko tulisema ni 90, si ndio? Ehe, maanake hapo tutafunga bano la end alafu tutaweka koma. Hapa sasa ndo tunaweka value yetu kama ni true. Value yetu kama ni true, maanake tulisema kama ni true basi awe amepasi. Alafu kama ni false basi tuseme amekuwa amefeli. Umeona? Sasa tunakuja tunamalizia kufunga bano la mwisho ambalo hilo bano ni la if, then tunabonyeza enter, then tuna correct. Kama tunavyoona huyu hapa ni 60, hapa ni 90, amepasi. Sasa tunakuja tuna fill handle tuone zingine zitakujaje. Ehe, tunaona kuna fail, kuna fail, kuna pass, kuna fail. Kwa hapa maana yake 98 ni 60 kweli amepasi, lakini tulisema hapa awe amepata 90, kwa hiyo atapata 34. Hiyo hapo ni kama ni and. Sasa tuje tuone kama ni or. Then status kama ni or, kama ni or. Maana yake hapa formula itakuwa ni ile ile, lakini kitakachobadilika hapo itakuwa pale badala ya kuweka and tunaandika or. Sasa kama ni hii hapa itakuwa ni sawasawa au kubwa kuliko na 60. Ehe, tunasema C3 ikiwa sawasawa au kubwa kuliko na 90, basi ije ituletee jibu letu kwamba huyu kijana wetu amefanya nini? Amepasi. Lakini kama sivyo, basi tuambie kwamba huyu kijana wetu amefanya nini? Amefeli. Kwa hiyo tutaweka hivyo, tutafunga hilo bano, tutapiga enter, then yes. Umeona imeandika pasi. Kwa nini? Kwa sababu 93 na 90 sawa. Alafu tunakuja tuna fill hand. Sasa tutakuja kuona majibu tofauti. Kwa nini? Kwa sababu hapa ilikuwa ni o, kwamba kama 98 itakuwa kubwa kuliko 60 au 90 ikiwa kubwa kuliko 34, kwa hiyo itakuwa pasi. Maanake inaangalia one criteria peke yake, mojawapo kati ya hizi ikiwa imekubali, basi itatuambia jibu ni sahihi. Nadhani hapo tutakuwa tumeelewana vizuri. Naam, tuangalie tena function nyingine ambayo tumesema hii hapa inaitwa nested if. Nini maana ya nested if? Nested if maana yake if zinakuwa zimeongozana more than one, lakini inategemeana na condition. Kama condition zikiwa mbili, basi if zitafuatana mbili. Condition zikiwa tatu, if nazo zitakuwa tatu. Kama tunavyoona syntax yake ni kwamba if then unaweka logical test ya kwanza, alafu unaweka value kama ikiwa ile logical test ni true, lakini kama ile logical test ni false, basi iende kwenye if ya pili. If ya pili itakutana na logical test ya pili, ambapo huko tutaenda kuiangalia value ya if kama true, kama ile logical test ikiwa ni true tutaiweka pale, lakini kama tumeona sasa logical test zetu zimeisha, tutamalizia na ile value ambayo ile logical test zote zitakuwa ni false. Kwa hiyo tuje kwenye Excel tuone namna gani tunaweza tukaiandika. Hapa tunaona kabisa tuiangalie test 2. Test 2 tunaona ni marks hizi za wanafunzi. Sasa tuangalie kama marks zao ni 90 basi au yamepata A kama hapa zinavyoonekana kwenye hii column ya G, kwamba hapa nimeziweka kwamba kama mtu mwanafunzi akipata 90 basi amepata A, akipata 70 atakuwa amepata B, manake 70 na zinginezo kwa kupanda juu 71, 72 na kadhaa huko atakuwa amepata ngapi? B na zingine C na kuendelea. Hivyo tuje tuandike sasa formula yetu. Tunasema tunaanza na sawasawa, kila formula tunaanza na sawasawa, tunakuja if, alafu tunasema tunakuja kuandika sasa logical test ya kwanza. Logical test ya kwanza tunaangalia, tumesema ni ile column ya test 2 ambao ni C3, seli yake ni C3. Tunasema ni sawasawa au kubwa kuliko na 90, basi huyu kijana wetu awe amepata grade ya A. Lakini pia tunakuja kuandika if ya pili kama huyu criteria ya pili sasa, ambayo ni logical test ya pili, kwamba kama C3 ikiwa ni sawa au kubwa kuliko na 70, basi huyu kijana wetu tuseme amepata grade ya B. Alafu tena tunakuja kuangalia Criteria nyingine ambayo lazima tuandike tena if nyingine. Tunakuja kuweka criteria C3 ikiwa kubwa kuliko au sawa na 50, basi huyu kijana wetu tuseme amepata C. Tunaendelea tena kuandika if statement, if function, lakini tunaangalia na zile criteria yetu. Hii ni criteria ya mwisho tunaiandika C3 ikiwa ni sawa au kubwa kuliko na 30, basi huyu kijana wetu awe amepata grade ya D. Halafu tunakuja kumalizia sasa, kama zote zikiwa false, kama zote zikiwa ni false, basi tumalizie value if false. Kama tunakuja kuweka ni f, kwa f tunakuja kumalizia tu f mwishoni. Sasa kwenye kubana, kufunga mabano tunaangalia yale mabano ambayo tumeyafungua. Bano la kwanza ni hili moja, mbili, tatu, nne. Manake hapo tutafunga mabano manne: moja, mbili, tatu, nne. Alafu tunapiga enter, then tunakuja yes. Umeona, tunaona kabisa value yetu ya maana 90 ni A. Alafu tunakuja ku fill handle na fill handle hapo tutakuja kuona value zetu kama ifuatavyo. 34 ni D, na tukiangalia pale D ni kubwa kuliko 30, kwa hiyo ni 34. B manake ni B tulisema kubwa kuliko 75, manake 75 kubwa kuliko 70, manake 75 ni B. Alafu A manake ni 94 na tulisema ni kubwa kuliko 90, manake huyu kijana wetu kapata A. Tunamkuja kumkuta huyu hapa amepata 29, na hapa grade yake inaonekana ni F. Ni kweli kwa sababu zote hizi hapa ni false. Kwa hiyo tulisema mwishoni imalizie na false. Hiyo ndivyo ambavyo inatumika nested if. Nashukuru sana kwa kuweza kuangalia hii hapa tutorial yetu, lakini pia napenda kutaarifu kwamba session inayokuja tunaenda kujifunza mean, maximum and average function.